Kutokana na harakati za usajili ambazo zinaendelea katika klabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, ikiwa tu mara baada ya kuweza kufunguliwa kwa dirisha hilo la usajili na timu mbalimbali kuanza harakati hizo, na kwa kiasi kikubwa Young Africans ndio ambayo imeshakwisha kutangaza, lakini timu mbalimbali ikiwemo Simba zimeshakwisha kusajili licha ya kwamba bado hazijatangaza. Mpaka jana ubao wa usajili ulikuwa unasomeka hivi: mastraika Chris Magalu na Jesse Were ni Simba na Faridi Musa akisomeka ubao wake ni Young Africans. Usajili wa timu mbalimbali za ligi kuu umepamba moto, huku Young Africans na Azam zikionekana kufumua vikosi vyao zaidi ya Simba, ambao bilionea wao Mohamed Dewji almaarufu kama Mo akisisitiza jana kwamba timu nzuri hazihitaji kusajili sana. Utasikia kauli pia ya Mwina Kadiguda hapa akiweka wazi kuhusiana na kile alichokuwa kikimaanisha ama maana halisi ya Mohamed Dewji. Habari za uhakika ambazo tunazo ni kwamba wamefufua pia mazungumzo na Magula ambaye pia ni raia wa DR Congo na kwa kiasi kikubwa anayekipiga Lusaka Dynamos ya Zambia na ana nafasi kubwa sana ya kutoa Dar es Salaam, na walikuwa na kikao ambacho pia jina lake lilikuwa linajadiliwa pamoja na Mkenya Were ambaye anachezea Zesco United ambaye pia nafasi yake hata hivyo ni finyu sana, huenda akaibuka Young Africans. Kuhusu dili la Were Simba, licha ya yeye kukataa kufafanua, lakini kipa wa Young Africans Farouk Shikalo alifichua kwamba niliona taarifa hizo zikisambaa, nikasema Jesse Were ni rafiki yangu, nikampigia kujua kama zina ukweli au vinginevyo. Ameniambia kwamba anakuja Tanzania na atakuja Tanzania na anakuja pia kujiunga na Simba. Wako katika mazungumzo na viongozi wa Simba na anasema yamefikia pazuri, wakati wowote wanaweza kuja kufikia mwafaka na wakamaliza. Mbali na hao, pia tunazo taarifa kuhusiana na kujiridhisha pia na Young Africans ambayo ilifanya mazungumzo na meneja wa Shaboy Azam Henry Mzozo, na tayari wamelipeleka barua jana mchana Chamazi kuhusu nia yao ya kumtaka mchezaji huyo ambaye baba yake ni Young Africans dam dam kabisa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweka kwenye headlines taarifa hizo mbalimbali kuwa kubwa na kuzungumzwa zaidi. Lakini kwa upande pia wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mchezaji Ibrahim Ahmed tayari imekamilika, na bango kubwa linalosomeka linaeleza kwamba wamepindua meza na deal done. Ibrahim Mohamed Ame wa Coastal Union tayari amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba ama kandarasi ya miaka miwili, na inaelezwa kwamba ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kufikiwa kutokana na jinsi ambavyo wekundu hawa wa Msimbazi Simba walikuwa wanaonesha nia na kufanikiwa kuweza kumpata kwa kiasi kikubwa mara baada ya mchezaji huyo kuwa njiani kuelekea Young Africans. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba yameweza kufanyika mazungumzo ambayo nadhani pia yameweza kuwa na matunda ya aina yake, huku pia taswira halisi ya kile kinachoelezwa ikiwa ni mchezaji mwenyewe ambaye amekubaliana kwa bila shaka yoyote kujiunga na wekundu hao wa Msimbazi Simba waliokuwa na tatizo katika eneo hilo, na kwa kiasi kikubwa naamini ni tatizo ambalo sasa limepata suluhisho kwa sababu yule waliokuwa wakimhitaji katika nafasi hiyo amefanikiwa kuweza kufaulu ama kuweza kupita katika mtihani huo mkubwa ambao walikuwa nao wekundu hao wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kumkosa Bakari Nondo Mwamnyeto, wakafanikiwa kuweza kumpata Ibrahim Ame ambaye alikuwa ni pacha wa Bakari Nondo Mwamnyeto pindi alipokuwa akipiga pale Coastal Union kwa kiwango kikubwa, nafasi kubwa pia. Nadhani wana wakati mzuri pia kuweza kushuhudia mafanikio makubwa ambayo yanaweza kayaonesha mchezaji mwenyewe pindi ambako watakuwa wakiendelea na mchakato mzima wa kile ambacho kitakuwa kikiendelea kwa upande wa klabu hiyo. Kila laheri kwa wachezaji wote ambao wanasajiliwa kwa kipindi hichi. Nadhani wana wakati mzuri pia wa kuweza kudhihirisha na kudhibitisha kile ambacho wanaweza kutengeneza kama sehemu ya mustakabali mkubwa wa mwendelezo wa taarifa mbalimbali na kuweza kuhakikisha wanafanya kile ambacho wamedhamiria kwenda kukifanya katika klabu hizo tofauti tofauti, na moja kwa moja pia ikawa sehemu ya mustakabali mzima wa kile kitakachoendelea. Mwina Kadiguda ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa anaweka wazi kuhusiana na kauli ya Mohamed Dewji, na je, pesa wanazo ama ni nini ambacho Wamejipanga kuweza kukifanya kwa msimu huu. Kwa kiasi kikubwa mipango mizima ya usajili anaiweka wazi, ni wachezaji wanne ama watano hivi.
Simba hatuna hiana, Simba hatuna roho mbaya na pesa tunayo.
Kwa hiyo kama pesa ipo na kwenye swala zima la usajili mambo yatakwendaje? Kwa sababu inaonekana ni kama vile hamtaki kusajili wachezaji wengi.
Hapana, sio hatutaki, ni kanuni ya mpira wa miguu duniani. Sisi hatuchezi mpira wa miguu wa Tanzania, tunacheza mpira wa miguu wa kimataifa, yani wa dunia. Kwa kanuni za kimataifa, kanuni za soka, huwezi kila mwaka ukasajili timu mpya, huwezi kupata matokeo. Unasajili kwenye mianya ulioona kuna udhaifu, unalifanya replacement ya maeneo ambayo unahisi kuna udhaifu kulingana na mashindano unayokwenda kushindana. Ndio usajili unavyokwenda, lakini ni kama vile maisha ya binadamu, huwezi kuwa na mke mpya kila mwaka ukapata maendeleo.
Kwa hiyo kwenye hizo sehemu sasa ambazo kwa Simba mmeona kuna mapungufu ni sehemu zipi?
Sasa ni siri ya klabu, lakini coach baada ya muda mfupi ataziweka wazi na kila mtu atajua ni maeneo gani tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mna plani ya kusajili wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa utaratibu uliopo tusingependa, unless otherwise wanasema Waingereza, yani labda itokee vinginevyo, tusingependa wazidi watano kulingana na maeneo ambayo tunayaona yana udhaifu kiasi fulani. Sio kwamba hatuna wachezaji, lakini tunahitaji kuimarisha kwa sababu kwenye Champions League kuna vigogo wa soka. Sasa lazima twende tujiandae sisi kwenda kupambana na vigogo wa soka, tujiandae kupambana na wagonjwa.
Sasa wadau wanapata mashaka kuona klabu nyingine zinafanya usajili alafu nyinyi Simba mmekaa kimya mpaka sasa.
Sasa unajua nikwambie Bitunu na Watanzania napenda waelewe. Simba kwa hapa nchini haina comparison. Simba inatoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Naomba hapo unielewe vizuri.
Sawa.
Hapa nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe za Simba na Yanga. Sasa sisi Simba tumeamua kutoka kwenye ukongwe kwenda kuwa klabu kubwa, kwa hiyo na mambo yetu yanakwenda kikubwa. Sisi hatujali sijui Yanga anasajili, sijui Mwadui anasajili, Mtibwa anasajili, Azam anasajili. Hapana, sisi tunakwenda kwa utaratibu wa ambao unafuatwa na klabu zote kubwa duniani. Kwa hiyo tunaiga mambo makubwa, haturudi tena nyuma. Bitunu, msiturudishe nyuma tafadhali.
Kwa hiyo hamna hofu na usajili wa Young Africans ambao wanaendelea kuufanya mpaka sasa.
Yanga huwezi kuwalinganisha na Simba sasa hivi. Kama watu hawataki kukubali, basi ni Utanzania wetu unatuathiri, lakini Simba tunakwenda kwa klabu kubwa. Wacha Yanga wabaki kwa klabu kongwe. Ghaga bingwa mara 27, ghaga, wacha wabaki na hiyo. Baada ya kuwa bingwa mara 27, what next?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba Yanga wataendelea kuwa wateja wa Simba?
Sasa hatutaki kuwa Yanga wateja wa Simba wala Mwadui wala Mtibwa. Tunataka kwenda kucheza ligi ili watu waipambanue Simba na Yanga. Watu ndio watapambanua, na ninyi waandishi wa habari mtaona hivi kweli Simba na Yanga wako sawa. Sasa wewe mwenyewe kwa akili yako, yani Mtanzania wa kawaida aone anayekula kwa mama ntilie na anayekula Serena wako sawa sawa.
Okay, nashukuru sana. Mimi naitwa Bwana Isa Katanga.
Naam. Hebu tuambie hilo dili la.
Mimi nafikiri
Aha.
ila dila la mchezaji, of course mchezaji alipigiwa simu na Yanga, alikuwa anamhitaji
Ndio.
juzi. Kwa hiyo jana alipanga safari ya kuja kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam,
Ndio.
na mimi alinipigia simu kwamba niko tayari na mimi naelekea Dar, na mimi nikamwambia sawa, na mimi natoka Tanga naelekea Dar es Salaam, tutakutana hapo kana viongozi wangu upate kumaliza nchi zote.
Aha.
Lakini wakati niko njiani nafika Bagamoyo, nikawa nampigia mchezaji, naona simu alipokelewa, lakini baadaye akapokea simu akaniambia, kaka, kuna watu mimi niko nao lakini siwaelewi ni watu gani, ongea nao.
Ndio.
Gani tena? Wakaniambia hebu ongea nao. Nikaongea nao, mmoja akajitambulisha, bwana, mimi kiongozi wa Simba, ndugu yako tuko naye hapa, naomba uje tushirikiane sana.
Ah. Aha.
Nikamwambia hapana bwana, mchezaji hivyo, mchezaji huyo bwana ana appointment na timu nyingine, anaenda kuongea nao. Akasema wewe njoo tu bwana, hamna sababu. Wakachukua simu wakakata.
Aha.
Basi ikabidi nije tu hivyo.
Ikafikia wapi?
Ikabidi nije toka pale, wakanielekeza ofisini, nikafika pale ofisini kwa Tenzo pale Posta. Nikakuta mchezaji wako naye kweli msaidizi. Kaambia sawa, lakini mchezaji alikuwa tayari alikuwa na mipango na timu nyingine. Akasema hapana, sisi tunamhitaji muda mrefu. Au lakini sisi nikamwambia sasa itakuwaje na wakati mimi mchezaji tayari alikuwa anahitajika timu nyingine.
Aha.
Wakalazimisha wakasema na sisi hapana, hapana, sisi tunataka tunamhitaji mchezaji muda mrefu, tulikuwa tunafuatilia hata mwalimu ripoti yake aliacha mchezaji asajiliwe. Kwa hiyo kuna vitu tulikuwa tunamalizia malizia hapa vya kumalizia kombe la FA.
Naam.
Azam Federation Cup, nikamwambia sawa. Lakini kile mchezaji mwenyewe, lakini baadaye utani ukawa mkubwa maana mpaka saa 2 usiku. Hataki kumwachia, ikabidi mchezaji akarejea kwa sababu sasa msaini tu.
Kwa hiyo wamemsainisha kinguvu.
Siwezi kusema kinguvu kwa sababu baadaye nilikuwa namuuliza mchezaji mwenyewe, kwa sababu mimi sijafika muda mrefu, ndani ya masaa mawili walikuwa wanaongea naye wenyewe. Wanafikiri kuna vitu kidogo walikuwa wameshamshawishi tayari, nikafikia hatua hiyo.
Naam. Lakini ni jambo ambalo wewe halikuwa katika mipango. Yaani ni kama Simba wamewapokonya Yanga Afrika tonge mdomoni.
Of course iko hivyo kwa sababu mimi sijawahi kuongea na kiongozi wa Simba yote kuhusu mchezaji.
Sasa imekuwaje umekubali aweze kusaini Simba?
Unajua yule mchezaji ni mchezaji na haya sasa hivi ni maisha yake. Kwa hiyo hata mimi kiasi kikubwa nilipambana mchezaji apate kutoka pale katika mikono ile pale ya Simba ile, yani kwa watu ambao tayari walikuwa wameshaanza kuongea nao tokea mapema, lakini nguvu za ziada zilitumika kidogo, na nguvu za ziada zilitumika nilikuwa ni ushawishi wa mkataba.
Naam. Okay,
Kama hao walikuwa wanakupa hiki, sitakupa hiki. Kwa hiyo kuna watu wanaangalia maslahi.
kwa hiyo ni wazi unawaomba radhi Yanga Afrika kwa kilichotokea.
Of course mimi nimeshaongea jana na mwenyekiti Msola, niongea naye jana usiku, nikaongea na Eric ambao tayari nilikuwa nawasiliana naye, nikawaambia issue yote. Kwa hiyo nafikiri tulimaliza salama.
Isa, kwa hiyo baadaye tukutane maskani Mango pale au vipi?